Hilo tukae.
Haleluya. Haleluya. Semina hii tangu nimeanza na Lazaro nikaja kwa Korola sijaisikia. Hii ni semina ambayo sijui kama uko hapa kweli. Mzungu ni yule yule tunamfahamu, lakini haya maneno si ameyapata wapi? Mtu aliyenionya ni yeye na Mgunda. Nilifikiri baba yuko hapa. Kwa hiyo watu wa Kigoma mtanisalimia sana yule baba, na ikiwezekana nitakupa na sadaka yangu kamsalimie wewe uliye karibu na Mgunda. Wapendwa wa Bwana Yesu, anasema mawazo yako sio mawazo yako. Mimi niliwaita kwa jambo moja tu, hivi tungekuwa kumbe kamati kuu hii inasema utaendelea. Ilisikia sana, wakasema sisi tumesema, na mkae mtachoka sana. Lakini kwa nini nilikuwa ninasema hivyo? Nilikuwa nimechoka, hakuna mtu asiyenijua hapa, wala sijapiga madebe. Nilikuwa namwambia kamati kuu juzi kwamba mwenzenu umri mkubwa, ESI hii nimeifikisha hapa, na niye wenyewe mnajua natoka Mbeya na gari mpaka Kahama kwa ajili ya hii hapa. Siendi kufanya biashara nyingine ya hawa. Natoka Mbeya naenda Mwanza. Mahali mkasema siku nyingine kumbe amesikia maneno alinificha mahali ambapo haijulikani, lakini kila ninakoenda nilikuwa nabariki wachungaji wengi, hata hapa tulibariki, hata huko. Sasa nimechoka, nimefanya kazi hii, Mungu amewaletea hiyo. Ndio huyu wanayoyasema, ndio ameinuka kwa nguvu zote akasema, we na kuamuru kwa jina la Bwana, hii tufikishe ambapo hata Mungu atasema kweli ulisimamia. Ukituacha hivi tutagawanyika. Tutagawanyika kwa sababu wengine wana mawazo yao kuja. Sasa miaka 5 ndio utajua ni kanisa lako kweli. Utuitishe mkutano wa uchaguzi, tuchague kweli. Bado mimi ni msimamizi wako. Nimepokea usimamizi huu kutoka kwa kamati hii hapa, sikupokea kwako. Sasa nashukuru Mungu kwamba na wewe umekubali. Naona kama ukusimama, kama hujasimama kushangilia, una sababu zako ndugu, lakini wengine wote na mimi niliwaita kuomba. Sasa kwa sababu tumefanyika hili, nitakapomaliza naomba sana, atawasimamisha yeye kwamba basi basi wanangu. Nami nikasimama pale pale waliposimama kamati kuu hii, nikasema na mimi naongeza la kwangu, viongozi wa kanda wote na wa majimbo na idara zote tutakuja kuchaguliwa pamoja baada ya miaka 5. Na kwa kuwa kanisa limetuongeza kazi, na mimi naenda kujinoa vizuri, na we mtu wa kanda ukajinoage vizuri na watu wako, na we mtu wa majimbo ambaye ndio mama yetu, na we ukajinoage huko, na wamama viongozi wa kitaifa wakajinoage na wa majimbo. Na niwaambie, nirudie, nilisema hapa, kiongozi mkuu kabisa anayestahili kupewa heshima ni mkuu wa jimbo. Huko ndiko tunatoka wainjilisti, huko ndiko wanatoka wajumbe wa aina zote kwenye jimbo hilo hapo. Na nikwambie la mwisho kabla sijakuita kuomba, ajenda yoyote ukiacha kupitia kwa mchungaji wako wa jimbo, ukienda kanda, nyie kanda, huyo mtu mkatae, anataka kuwafitinisha na wachungaji wa jimbo la huyo mtu.
Maneno yake kama na nini, jimbo lake liyamalize, likishindwa liipeleke kanda. Kanda ndio inampelekea katibu. Tutawaagiza kanda na jimbo, tutaamua pamoja na wao, wala hatutakana huyo mtu peke yetu. Maana miniti zote sasa alitoka jimbo akaenda kanda, amefika huku. Sasa kanda asitulaumu, tutaamua nyewe wenzetu mlionaje. Na tukianza maamuzi yetu jimbo na kanda ni kukufukuza basi. Ukatusitaki kwa Mungu ndiye akaamue kesi yako. Haleluya. Wana wa Mungu, watumishi wenzangu, halmashauri kuu yangu, wa kanda na halmashauri yako, wa jimbo na halmashauri yako, ninawashukuru sana kwa kazi nzito mlioivumilia. Na baada ya uvumilivu wenu huu, hapa ni mara ya tatu tumekuja. Kule Kahama tumeenda mara mbili. Sikuona mna sita kwamba tunawasumbua. Mimi na katibu wangu na kamati na mwangalizi wangu msaidizi, mlikuwa mnatukubali. Na Kihampa alituma mtu hapa, aliwaambia wote, nikasema hawa wote nawaona wamechoka, kwanza wamenichosha mimi. Akaniambia, mzee, vumilieni, serikali sio ya Kihampa peke yake, jambo lenu liko serikali yote ya mama yetu Samia. Jambo lenu linajulikana kule, hawezi kuamua huyu peke yake. Wengine tulianza kumlaumu. Kwa hiyo tukarudi. Nisiende mbali, wiki iliyopita tarehe 24 nimelala pale nyumbani kitandani, katibu mkuu wa serikali mwanamke akanipigia simu, akasema wewe nani? Kwa sababu nilishashindana naye. Akasema yule mwanao ulishindana naye alikuwa anasema kwani unakaa Mbeya unaacha kukaa makao makuu Dodoma? Ndio mimi nikasema, nikasema ameanza huyu. Nikasema huyu ameanza. Hii ninasema yale aliyosema huyu. Kama unijui mimi kwamba ni mtumishi wa Mungu na kiongozi wako, sasa nikujulisha serikali na nifahamu sana. Na tena ndugu yangu Kihampa na kamati yake wananifahamu. Siku moja Kihampa alisema, baba, wakati namwambia Kihampa, nikifa utabeba sanduku kutoka hapa kwa sababu unanizungusha sana, wachungaji wamechoka. Nikamwambia Musa kufika Kanaani alivia njiani, aliogopa sana. Tulikuwa na ndugu yangu hapa na nani sijui, alianza kulia. Nikasema umenitesa sana bwana, nimeenda Kahama mara mbili, nimeenda Mwanza mara mbili, nimekuja hapa mara nyingi, wewe namna gani? Kama hapana niambie hapana, ili niwaambie wachungaji. Amekataa. Sasa mimi ni muongo kwao wachungaji, kasema hapana, waambie wawe wavumilivu. Sasa juzi juzi hapa na mimi nimekata tamaa, nasema sijui. Walisema mwezi wa 5, mbona umepita? Basi na mimi nikae, wala sitaenda Dodoma tena kwenye vikao kuwaita wachungaji, sitaki kuwasumbua. Sasa hiyo juzi saa 7 mchana nimelala, ndio naongea na huyo mtoto wa watu, wala sijui hata sura yake, na naomba uwe mwaminifu hata huko unakokaa. Wewe mchungaji, uwajali watu wa kanda yako, wa jimbo lako na serikali yako ya kijiji kule uijali. Akasema, baba, nataka kusema maneno mawili tu. Kama tungepata wachungaji wavumilivu kama wewe, Tanzania ingekuwa ya amani kweli. Kwa sababu akawa kama mshirika wetu, kwa sababu hata mimi hata wewe niambie, nimewahi kuleta tatizo lolote kifedha kwako kwenye kanda yako? Nimewahi kuja jimboni kwako kwamba mimi ni sina fedha? Nalima, nauza, ninapoitwa na huyu napanda gari kwa fedha yangu. Huyu bwana alikuwa mwazina wangu ananipa shilingi 500,000 za mafuta tu ya gari, vingine hana, maana fedha utoi wewe kama nilivyosema jana, lakini sikulalamika. Kwa hiyo Mungu uvumilivu wangu Bwana, nikwambie, tutaomba dakika 10 tu wote kumshukuru Mungu na kuiombea serikali yetu na kumwombea ndugu yetu Kihampa kwa nguvu yake yote. Sasa wanangu wa kiroho, hata kama umekuwa mkubwa kuliko mimi, lakini mimi ni baba yako.
Kibali chenu hiki hapa. Kibali chenu hiki hapa. Mwanangu na serikali yake, mwanangu Kihampa ametupa kibali. Na ndicho nilichowaitia kumwombe Mungu kwa bidii na kwa moyo wa ndani, na kumwombea yeye na ofisi yake, na kumwombea rais wetu na mawaziri wote. Tumepatiwa hii. Wainjilisti, kabla mjaomba, mlango umefunguka. Wainjilisti, mlango umefunguka. Anzeni huduma yako sasa. Kama wewe ni wa jimbo, kana mkuu wako wa jimbo akuandalie mikutano mikubwa. Kama wewe ni wa kanda, mwambie kiongozi wako wa kanda kule kule kwenye kanda yako. Msirukie rukie kanda huko huko. Wewe wa kitaifa una mipaka, unaweza kuagiza Mbeya, unaweza kuagiza Iringa, unaweza kuagiza Sumbawanga, unaweza wapi, nenda sasa ukafanye kazi. Umeruhusiwa na taratibu za hiyo. Katibu kuu na baraza lake hapa watakwambia, watakupa kitambulisho cha uinjilisti wako. Na ninasema mbele za Mungu wangu, ukija kwetu hujapitia kwenye kanda yako hatukupokei. Na malalamiko yako mtu akuyamaliza. Haleluya. Kuna mwanaume yoyote mwenye sauti kubwa kama yangu? Nimuita tuimbie wimbo moja wa kutupeleka kwenye maombi. Usisahau kumwombea rais wa nchi yetu Mama Samia, mtumishi wa Mungu. Hajatuzuia popote. Hata kama tulikuwa tuna kibali, tulikuwa tunaingia makanisani, wala kutufuata. Alafu waziri mkuu wetu Majaliwa alikuwa anatutetea kweli, anasema maneno mazuri. Sasa wote hawa tunataka baada ya kumwombea huyu aliyetupa hii nilipoipata, nitakukosea, nilipoipata ile saa 7 hawa hakuja mzee, katibu alikuwa kwangu na rafiki yangu alikuwa kwangu na wengine. Nikasema kweli. Nikapiga simu kwa ndugu yangu huyu hapa, nikasema uko wapi? Akasema karibu nafika nyumbani. Nikasema geukaga hapo hapo uone utumwa huu. Mtu anaenda kwa mke wake unamrudishia njiani. Kuna nini baba? Nikasema mwanangu, Mungu ametusikia, kibali kimepatikana, muende mkalipie Dodoma makao makuu. Nikampigia Shayo huyu na ufupi wake kama mfuko. Nikasema Shayo, wapi? Hivi baba ndio naingia bafuni, futa maji uliyojimwagia. Hivyo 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 kaza kwenda Dodoma. Mungu wenu amewasikia, ukalipie. Na ndio wao wakasema sawa, na wakampigia Kihampa. Akasema niko Arusha, alafu naenda Mwanza. Wakasema tukikufuata Mwanza, akasema mtapata. Wakamfuata, walipokipata hawakulala nacho popote. Saa hiyo hiyo usiku wanainuka wakamkamata mwangalizi wangu wa Mwanza gari yake mpaka wameniletea hiyo. Ziko ndogo ndogo ambazo mtapewa, lakini hii ni ya askofu mkuu mwenyewe. Ninakaa nayo hii. Ndio maana unaona ninayo mfukoni hapa hapa. Wala watu ungesema uone, sitakuruhusu. Waone hawa watawapa, niliwaona jana wanatoa toa ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi mwanangu nikuombe umoja huu mliouonyesha siku ya leo, kanisa hili litakuwa na nguvu zaidi ya kitu kingine chochote. Wewe, kwa sababu kuna maneno mengi watu wanarudi leo, hatuna maneno zaidi ya hapo. Nimekuita tuje tumshukuru Mungu kwa ajili ya hii, alafu na kuishukuru ofisi ya msajili, ofisi ya rais na vitu vyote vilivyopo Tanzania, ili Mungu aiweke Tanzania yetu. Nilikuwa jana nagombana na hawa Shayo na mwanangu huyu hapa anaitwa nani? Mashaka. Nyinyi mnafanyaje?
Naona wachungaji wanapata shida, kwani matente ni mbaya? Sasa wakasema basi tuachie, tunaweza tukaanza mwaka huu kujenga usio. Wakikuomba usikatae, lakini wanasema lazima mwaka kesho kama kitu kinatokea tutafanyia kwenye uwanja wetu. Wamesema hivi walivyoniahidi kama kiongozi wao, sina wao umenifurahia kwa sababu nimepita. Tunaanza vyoo kwanza, tunaleta maji pale, tutajenga usio kama Bwana tusalia mwaka utumalize. Ndugu katibu atakapowaambia, atawaambia sasa uwanjani. Wewe uliye maridadi usio kaenda uwanjani kapange kule, ila sisi wengine wote tutakuwa pale. Tutakodi matente ya serikali, tutajenga pale kwa siku hii moja, ili Mungu wetu atutendee miujiza tukiwa pale. Haleluya. Huyu wana mdogo huyu mvumilivu. Juzi nilikuwa mkali na leo nimekuwa mkali ndugu. Nikikusikia wewe sasa hivi, si nimepata mkuki wako. Sitakuhurumia, nitajua wewe ni wa kuvunja vunja maagano ya watu. Nikamwambia wewe Shajo, na wewe mbona unatutesa wenzako? Akashutuka kweli. Nikasema ah. Alafu mshauri wake nani mwanasheria akanijibu na mimi akaunga mkono. Nikasema wewe nasikia na kampuni unaificha ya nini? Sio kampuni yako, ya marafiki zako. Hauwezi ukawaambia watujengee boma moja pale mara moja. Amejibu neno zuri jamani. Usimlaumu mtu kabla hujajua mawazo yake. Nyie mnalaumu Mwaisabila amekosea. Nimekosea nini? Mbona hujui mawazo yangu? Haya. Akasema, baba, kwa kuwa sasa tumepata hii, ile kampuni nitaiendea. Ikinikubali nitamwambia katibu awajulishe. Akasema ni kweli mimi wa China ni marafiki zangu. Ndio maana watu walikuwa wanasema mimi mzungu. Lakini marafiki nitawaendea, wakitukubali mwakani au mwaka mwingine hatutakuwa hapa, tutakuwa kule kule. Hebu tusimame. Nisifute fute maneno nimewaambia, kusudi niliyowaitia ni hili hapa. Na umeona kwa macho yako. Na ninaomba unapoomba uombe kwa moyo wa ndani. Usiombe kwa kukimbilia kile ambacho katibu atakuletea. Muombee huyu bwana aliyekuja Yesu Bwana, labda wengine tulimwombea vibaya. Huyu ndugu yangu, na jana nimemtafuta sana, ameitwa kazi, yuko Moshi. Sikutaka aje hapa, nitaka niende ofisini kwake nikamshukuru. Lakini ameenda Moshi kikazi. Kwa hiyo tutaomba kwamba asante Mungu kutupatia, kutufungulia milango ya Injili katika nchi yangu ya Tanzania, Malawi na wapi na Zambia kama ikiwezekana, na kuomba asante, ibariki Tanzania, bariki huyu Kihampa na watoto wake, ibariki ofisi yake na timu yake, kwa kuwa umetutetea wewe, wametupa haki yetu ya usajili. Maombi haya tena moja kwa moja kwa Mungu, wale utaona wanapandishwa vyeo. Usiombe kwa wivu ulionao. Wivu wote ameumaliza askofu hapa. Kama nilikuwa na wivu na kitu, na mnasema semina, sasa mmeiona. Muiteni mzee kama huyu hajafundisha kanisani kwake. Muite huyu. Mnataka kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, naweza Yesu. Mkono juu mkono. Oh, naweza Yesu. Ni Mwokozi wetu yo Yesu. Na tuombe wote sasa. Baba Mungu wa ajabu, wewe nakuita wa ajabu. Nani alisema ningepita wewe? Nani angesema nisimame kubwa na majibu haya yametokea kwako Mungu wangu.
AGBCI zaidi ya mabandari.
Haleluya.
Hata Bwana wabarikiwe kwa jina la Yesu.
Wewe Yehova Yehova.
Baba nakushukuru na heshima
Wewe Yehova, Yehova, Yehova.
peke yako
Imanueli jina lako, Imanueli jina lako, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
kwa jina la Yesu. Tubariki Bwana kanisa hili, tubariki Bwana
Naileta nchi yangu kwa ajili ya kwako.
na kusonga mbele. Baba nakushukuru, asante kwa ajili ya makanisa mengine, asante kwa ajili ya ofisi ya AGCI, asante
Ihubiriwe injili yenye uwezo, ihubiriwe injili yenye nguvu za upako wa ajabu. Simamisha vijana wangu, simamisha wachungaji wangu, simamisha wainjilisti wangu, simamisha wanakwaya hawa, utukufu na wasifu zote
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, viongozi wote hivyo na kanisa lako la baraka.
Haleluya, haleluya,
Baba nakushukuru, Baba nasema asante kwa vile Bwana unaenda kufanya Yesu.
haleluya, haleluya,
Moto Roho Mtakatifu, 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 moto Roho Mtakatifu uwake katikati yetu, uwake
haleluya. Jesus is a holy Holy Kemba Pesa Yesu Beraka waweza, waweza Jehova, unaweza wewe.
kamili, nguvu nguvu Roho Mtakatifu, karama, vipawa, ishara, maajabu, miujiza, moto, uweza
Nani
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nani anaweza kujaima leo?
Nakushukuru hayo, kwa jina la Yesu.
Waliokutukufu.
Bariki kurugenzi zetu zote, bariki kurugenzi zetu zote kwa jina la Yesu. Kurugenzi zote zibarikiwe, kurugenzi ya wanawake ibarikiwe, kurugenzi ya vijana ibarikiwe, kurugenzi ya watoto ibarikiwe, kurugenzi zote zibarikiwe, kurugenzi ya uinjilisti, kurugenzi ya sifa ibarikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote wabarikiwe, wachungaji, viongozi wa kanda, viongozi wa majimbo wabarikiwe kwa jina la Yesu, wachungaji wabarikiwe kwa jina la Yesu, waumini wote wabarikiwe, afya njema kwa jina la Yesu, karama, karama, vipawa, ishara, maajabu, miujiza, uwepo, uwezo wako utamalaki ndani ya kanisa hili. Baba nakushukuru, hivi tumeanza na moto huu wa maombi, nguvu yako, uwezo wako utatamalaki na mafuta haya kutoka kwa wazee wetu hawa, kama tulivyojifunza, hatuna budi kushuka na kunyenyekea miguuni pao, ili neema yako kupitia wazee hawa itufunike, itufunike. Acha na tutembee na neema hii kwa miaka hii mitano itakayokuwa ya baraka. Moto wa Injili, moto wa Roho Mtakatifu uwake, utamalaki kwa jina la Yesu. Naomba vipawa, ishara, miujiza, uwezo wako utamalaki kwa kila tutakaloomba. Mungu utujibu hivyo. Vilema, viwete, viziwi, wenye majini, wenye magonjwa, waliofungwa na majini, tuombapo kwa jina la Mtakatifu Yesu Kristo. Baba, majibu na yatendeke. Baba, asante. Hata yaliyokuwa yakidhaniwa Baba hayatakuwepo tena, kwa kuwa mkono wako wa heri uko upande wetu. Heshima, sifa na utukufu tunakurudishia Jehova, vile unastahili, vile unaweza, na utatenda hayo na hata zaidi ya hayo. Acha tuseme asante. Hakika tumekuona na tunakiri wewe ni Ebeneza, tunakiri wewe ni El Shaddai, Mungu mtoshelezi wetu. Ututosheleze Bwana kwa upako wa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, nasema asante, iwe hivyo. Tumeomba, tumeamini, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini na kushukuru hivi, amen. Makofi na vigelegele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ametenda, Bwana ametenda. Wingu la baraka na litamalaki katikati yetu. Bwana aliyetembea na Israeli miaka 40 jangwani, usiku alionekana kama nguzo ya moto na mchana kama wingu. Uwepo Bwana uende na AGBCI, uwepo Bwana uende na wewe mtumishi kwa jina la Yesu. Uwepo Bwana uende na wanaume, uwepo Bwana uende na wanawake, uwepo Bwana uende na huduma zote ndani ya AGBCI. Asante Jehova, umesikia na umetenda katika jina la Yesu, amen.
Amen. Haleluya. Kaeni mwanangu, kaeni. Haleluya. Sasa Baadaye tukimaliza hiyo tunaenda wachungaji wapya tuwabariki. Sante, na wajua kanisa lenu hata lilikuwa lina usajili, lakini bado wachungaji mnaongezeka sana. Kama wako kule juu waanze kuteremka, wachungaji wanaobarikiwa. Tukianza ni moja kwa moja na kutawanyika. Sasa tu ndio hivi wewe sasa unaanza ipi? Kwa sababu hata wadhamini tulikuwa hatuna.
Amen.
Alafu serikali katuletea jibu walipoenda wapelelezi, sasa ni watano, sisi tuliweka 12 na wao wamepatikana hapa, wameteuliwa, na naona ndianze huyu na wadhamini muwajue, si ndio?
Amen. Amen.
Anza na wadhamini
Watumishi, haleluya. Kwa maombi haya yenye mafuta kutoka juu kupitia baba huyu ama wazee hawa, naomba tupokee maradufu kwa jina la Yesu. Asante sana. Watumishi wa Mungu, tumeanza vizuri, tunaendelea vizuri na tutamaliza vizuri. Moja kwa moja kwa ajili ya muda, nitangaze haya majina na kisha tutaendelea.
watakuwa wanakuja hapa mbele.
Niombe,
Wanaotangazwa wanakuja mbele ili wafahamu kama kuna mtu anakusumbua kwenye kanisa lako, wadhamini wapo.
asante. Naomba nianze moja kwa moja na bodi ya wadhamini. Bodi ya wadhamini, majina haya kamati kuu ilipendekeza hivyo, ikaleta kwa halmashauri kuu, ikabariki hivyo. Niombe kwako ninapoleta hapa kwako iwe hoihoi, shamra shamra kwa utukufu wa Jehova. Haleluya. Moja kwa moja nianze na namba 1, Jacobo Chacha. Simama. Asedi Mwambete, naomba uje hapa. Benson John Kitonka, naomba uje hapa. Elia Mashaka, naomba uje hapa. Mwenyeji wetu si yuko wapi? Naomba kama yuko nje mwambie tafadhali aingie mara moja. Agustino Mwakatage, naomba baba uje hapa. Elia Mashaka, mwenyeji wetu, najua ana majukumu mengi, ametoka. Mama wa kwake anatuambia ametoka, lakini tayari majina haya yako wazi hivi, na siku ya jana tuliyatangaza rasmi, na kwa mkutano huu mkuu kisheria hatuna budi kuyaweka wazi hivi ili yabarikiwe nanyi, ili hata kwenye mtasari wangu wa kwenda serikalini, ile idara ya RITA, basi jina lako, uwepo wako uwe umebariki watumishi wa Mungu hawa. Haleluya. Na kupitia hawa hatutarajii tena kuwa na migogoro, mambo ya kushindikana. Hawa watasimamia wakisaidiana na kamati maalum, wachungaji wa eneo husika, viongozi wa jimbo, viongozi wa kanda. Naomba muwape ushirikiano kwa hali na mali, mambo yetu yaende vizuri. Asanteni sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja baba ana la kusema. Tulia hapo, tulia hapo. Usiondoke.
Wachungaji wenzangu, tuinue mikono tuwaombee wenzetu wanaenda kuiona serikali wakati wowote. Geukieni kwetu. Baba Mungu, hawa ndio viongozi wetu ambao waenda kuiona serikali, wapatie hekima ya juu, maneno ya busara, iwe vyombo ambavyo Mungu unavitumia katika kanisa lako hili. Sasa Yesu Kristo Mwokozi, ukawabarikie kazi hiyo, na watakapoenda kukaa vikao vyao wakiambiwa waendeni, ukawe katikati yao wewe pekee Mungu wangu. Asante sana kulipa watu waaminifu watakao kutumikia kwa moyo wa kukupenda ee Mungu. Jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Wote tuseme amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Barikiwe. Amen. Barikiwe. Yeah. Naomba moja kwa moja niendelee na kurugenzi kama baba alivyoomba, niende na kurugenzi. Tuna kurugenzi sita. Tuna kurugenzi sita. Lakini katika hizi sita ni nne tu zilizokuwa hai. Mbili hazikuwa na viongozi kuanzia taifa mpaka jimboni, nafikiri mpaka kanisa la Mahali Pamoja. Na kama kanisa la Mahali Pamoja walikuwepo, basi ule mtiririko haukuwepo. Lakini leo tunaomba tukamilishe hivyo. Tuanze na kurugenzi ya sifa. Kurugenzi ya sifa ama waimbaji. Mkurugenzi, kurugenzi ama mwenyekiti, kurugenzi atakuwa Loitiko Mwakitabu. Naomba uje hapa. Njoo, njoo, njoo. Najua ni surprise. Najua ni surprise. Hukujua, hukuelewa, lakini kubaliana na haya. Tumeambiwa wazee ni wakutii, ni wakuangalia. Asante Loitiko Mwakitabu, umeshafika. Naomba makamu wake atakuwa Jackson Kene. Njoo hapa. Surprise hiyo, hakuna aliyejua. Okay, naomba katibu wao atakuwa Samuel Benedict, huyu kutoka Dar es Salaam. Kijana wangu kama umeshafika, tafadhali kimbia, njoo hapa. Lakini mhasibu, hii ni surprise, wamekuja kwenye mkutano sana, shangaa vitu kama hivi. Ndio mwe tayari kuyafanya haya. Lakini mhasibu wao atakuwa Tabitha John. Mama, naomba usimame uje hapa. Asante sana. Asante, naomba mje hapa. Aha, hawa ni viongozi wetu. Mkurugenzi Loitiko Mwakitabu, makamu mkurugenzi Jackson Kene. Sifa itatembea kwa sababu neema na huduma hii ipo ndani yao.
Tuwaombee hawa.
Geukeni huku.
Baba Mungu, umetupa kurugenzi hii ambayo wataenda kila kona ya nchi yao kwa Roho wako Mtakatifu.
Rama seketeka ramashu libabasaka, kwa jina la Yesu.
Sante kwa wema na kwa baraka zote hizi twaziweka kwako, uwalinde na kuwapa afya juu ya kazi hii ngumu. Mungu, asante kwa mama ambayo ndio wao atawatunzia. Nashukuru Mungu kunipatia vijana wenye nguvu watakaoendesha kazi hii kwa moyo wako wote. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen na kushangilia.
Amen. Makofi na vigelegele. Mungu akubariki. Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe mtumishi, barikiwe hivi. Amen. Mtumishi, barikiwe, barikiwe mwana wa Mungu. Sante, tukimbizane na muda wetu, twende na kurugenzi muhimu sana pia. Kurugenzi ya msingi ni kurugenzi ya watoto. Ule mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha hata atapokuwa mzee. Hivyo nianze na Emmanuel Lushugembe. Huyu ni kutoka Shinyanga, lakini niseme hatunaye hapa kwa sababu maalum. Baba huyu Jumamosi iliyopita ndio tumetoka kumzika mke wake kipenzi. Kwa hiyo hatunaye, tuendelee kumwombea na maombi ya baba yatamfikia. Lakini tunaye kijana Shadraka James, naomba uje hapa, najua upo. Lakini katibu Solomon Alexander Gunda, naomba uje hapa. Fanyeni haraka kufika hapa Mgunda. Ni surprise, hukujua hili. Hongera. Naomba Elizabeth Elia Mashaka, huyu atakuwa mhasibu wao. Naomba mkimbie mje hapa tafadhali. Yeah. Watumishi wa Mungu, kama ni jambo la msingi kanisani kwako, hakikisha idara ya watoto iwe vizuri.
Na kanisa litakaa vizuri. Naomba mgeukie huku sasa kwa ajili ya kupata baraka ya Mungu.
Tunainua mikono juu ya watu wote, na wewe ni mtu wa Mungu huko, mikono yako ina nguvu na upako wa Roho Mtakatifu.
Sogea.
Tunawaweka watumishi wako hawa mbele zako Mungu, wameteuliwa na mkutano mtakatifu kuwa wao ni viongozi wa watoto wetu, kuwalelea vizuri na kuendelea nao vizuri na kuwatembelea makanisa mengine yote watakapowahitaji, watakapowaita kwamba kuna watoto hatuna mtu wa kuwasaidia, wao hawa wako tayari.
Haleluya Mungu. Asante Bwana. Asante Bwana. Rama shekete. Rima mama su. Rama mama mako. Rita sekete. Rima masu. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana unafanya. Asante Bwana unatenda.
Bwana Yesu wabariki, wasimamie wewe Mungu wangu na kutunza amana ya kazi yao, miguu yao iwe miepesi, Roho uzima awainukie na kuwalinda na kuwatunza katika mambo yote.
Wabariki hivi, wainue hivi na wape kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Asante Bwana, utafanya hivyo na hata zaidi ya hayo, na ustadi kwa utukufu wako na kwa uwezo wako. Baba, nakushukuru umesikia na umetenda katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu Baba ninaomba, amen.
Amen.
Asante sana baba yangu.
Barikiwe, barikiwe.
Bwana wabariki jamani. Mama yangu.
Bwana kubariki.
Okay, unalia. Ndio kazi ya Mungu.
Bwana kubariki. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kwa itifaki, tupate tu taarifa fupi, alafu baada ya hapo tunaingia kubariki wachungaji. Ukisoma tu jina kimbia uje hapa ili zoezi liendelee. Peter Lameki, Wilson Majige, jimbo la Magu, mkoa wa Mabula, Richard Masilingi, Musa Lupasha, George Lucena, jimbo la Kahama, Johnson
Mbona hawatokei jamani?
Danford,
Hatuwaiti mara mbili, simama huko. Ndio maana tunafuata huko sasa.
Filipo Yohana, Joseph Mataifa, George Mafuru, Ezekieli Kasanga, Peter Filipo, Boniface Mayunga, Zakaria Machibula. Kwamba mfanye haraka mje hivyo, lakini hata kama sio wakanda hii basi Gwamaka Norman, ingia hapo. Alafu Revocatus Johnny Mshosha ingia hapo. Naomba tufanye haraka, tufanye haraka. Musa Saidi Isalika, Gabriel Jonathani Luhinda, Paul Masala Madia, Lazaro Ernesti Kasumbi na James Matias James. Sasa hawa zoezi liendelee, bado kuna wengine au niwaite wote kabisa?
Ndio wachungaji. Wachungaji ndugu, siwachanganye na watu wasio wachungaji. Wao na wao.
Eriki Simwaza, Chita Mwamlima, Samueli Mwamlima, Browni Mwakafalila, Danieli Wenela, Obed Mwasekaba, Lakson Simon, Zabroni Mwakitoge, Peter Mwaihojo, Mchungaji Ngalapa, Christopher Vele Makwaya, Evans Kukwa, Amos J. Sindio, Jacob Danieli. Fanya haraka, fanya haraka, naendelea. Solomon Jacobo, Filipo Filimon, Domitian Francisco, Stefano Doite Lori, Joseph Squeeze Barabogis, Rogath Ses Mushi, Emmanuel Senzari, Zakaria Petro Chililo, Dickson Matias Kalimwenjuma, Joseph Lutanjuka, Nelson Damian Masha, Luta Mwesigwa Benjamin, Romwadi Aloisi.
Akaona wamesema wakubarikiwa na yeye akajikwamia. Mimi sipendi jambo hilo. Ndio mnaleta ugomvi makanisani. Hata wewe wakati nimesema sana, usimpokee mtu kuleta kumbariki sisi hapa kama jimbo lake na kanda yako hajaenda huko. Nafikiri mmenielewa. Maana hatukuwa na watu wengi kama hivi wametokea hapa. Kwa hiyo Mungu awabariki.